Lile tuta sekunde ya 5 ni kwa mara ya kwanza kwenye
Mm.
Goli la mapema.
historia ya michezo ya kufuzu kombe la dunia, penalty ya mapema vile sisi wa Tanzania tumeipata jana ile tuta. Kwanza mimi nilikuwa nimegeukia pembeni,
Eh, wala tuta.
Imo.
naona mwamuzi kadondoka.
Alafu mbona hawajarudia rudia ile?
Hayo utajua wewe sasa. Sawa. Kwa hiyo kwa kumaliza ni kwamba football kwa miaka hii ya karibuni, ndani ya miaka hii miwili mitatu, ni kama kumekuwa kuna kushake kwa baadhi ya mataifa yale magiant. Wiki iliyopita tuliwagusa Kongo hapa. Wamefanya sana mabadiliko hapa ya makocha.
Wamebaki mababu tu pale.
Kina Ibenge walikutana na zile na mpaka skendo kwamba bwana Ibenge anapanga sana wachezaji wanaotoka vita. Unakumbuka wakati hapo kwenye AFCON. Pigwa change quota pale akatoka, kaja kocha mmoja anaitwa Matthew, somebody Matthew, katoka, kaingia Hector Cuper. Hector Cuper anakuja na falsafa yake pale Kongo ya kuchukua wale wazee wenyewe, wale ambao wale wanaocheza Ulaya.
Mababu tu. Na sisi tunajipigia hapo, tunaliwaza kombe la dunia.
Na ndio maana juzi tumeona timu, tumeona Kongo kidogo ikiwa ipo slow na topic yetu pia ikachange, ukaanza kuzungumza umri wa wale wachezaji na hivyo.
Tunajipigia mababu.
Kwa hiyo Kongo nao kama wanajitafuta. Madagascar jana tumewazungumza sana kwamba ni taifa ambalo lilifanya introduction yake likatupa surprise kwenye AFCON iliyopita robo finali hii hapa.
Nao wana mababu.
Watu wetu tukashangaa, lakini pia tukagusa kwenye eneo la age wise. Jana tumeona wametupa game nzuri, lakini jana ilikuwa ni game yao ya 7 wanashindwa kupata matokeo ya ushindi.
Na game ya kwanza.
Na jana kilikuwa ni kipigo chao cha 5 kwenye michezo 7 ya mwisho. Kwa hiyo nao pia hawapo kwenye run nzuri. Benini ukimtazama ni timu nyingine ambayo inaonekana imeanza vizuri kwenye kundi na ni opponent ambaye pia sasa ni opponent ambaye anaweza akatupa picha ya kwetu sisi.
Inaenda hivi. Kama ilishinda ikapata sare.
Kwa sababu tutapiga naye game ya 3, alafu tutapindua naye
Mm.
Huyo huyo.
game ya 4. Huyo huyo Benini. Kwa hiyo michezo miwili inayofuata ya Benini ambaye tuna alama naye sawa, ndio ambayo inaweza ikatupa picha ni kwa namna gani ambavyo tunaweza tukajitengenezea mazingira. Kwa hiyo why tunasema kwamba this time around inawezekana tukafika sehemu, kwa sababu ni kama kumekuwa kuna kumekusheki hivi kwa wale Giants ambao nao ni kama wanajitafuta, na unakuta sio Kongo peke yake, hata baadhi ya
Haya. Oh, usiseme kuna kusheki kwa Giants. Tanzania ya
Eh.
Imekuwa bora.
moto.
Unajipimaje?
Imekuwa bora.
Unajipimaje?
Ya moto.
Unajipimaje?
Mkongo yule pale kapata sare.
Nikupe mfano.
Mkongo ngapi kwenye top 10?
Nikupe mfano.
Ah, yupo top 10 Mkongo?
Yupo. Nikupe mfano. Nikupe mfano.
Na.
Unakumbuka wakati hapa nakupa mfano, mifano ile ya vijiweni, tunazungumza na mashabiki. Wakati amekuja kucheza hapa National Al Ahly, Miquissone na Chama wanafanya vurugu kweli kweli uwanjani pale. So ulikuwa unaweza kusema kwamba Ahly ndio amevaa zile jezi nyekundu.
Ndio.
Mwisho wa siku kwamba Simba alicheza kwenye kiwango cha juu, lakini performance wise Ahly tuliona hawakucheza aina ya football ambayo wanaocheza.
Cha juu. Wanaocheza.
Na moja ya factor ambayo tulihitaji ni pamoja na changes za benchi la ufundi kuingia kocha ambaye kwenye utamaduni wa tofauti, lakini pia kuna sababu nyingine nyingi ambazo zilikuwepo tulikuwa tunazitaja. TP Mazembe jana si mlikuwa mnamzungumza hapa. Mnasema TP Mazembe huyu wa saizi hata ukimfunga ni Mazembe ambaye amesheki. Kwa hiyo kiuhalisia saizi hata FC Barcelona ni giant, lakini wote tunajua yaani leo hii ikitokea Celta Vigo kamfunga Barcelona, hawezi kuniambia kwamba Celta Vigo amekuwa mkubwa sana.
Nyi semeni shake shake.
Tunajua ni kipindi kidogo ambacho cha ugumu hizi timu zinapitia baadhi ya timu kubwa.
Oya, sawa. Mimi nitarudi hapa. Tutamalizia.